Dakika 90 bwana zimetamatika katika uwanja huu. Tena mnasonga mbele katika michuano, tunaona moja kwa moja michuano ya Ramadhan Cup mnaelekea katika hatua ya nusu fainali mkiwa kama Nyambaya FC. Tuambie labda siri ya mafanikio iko wapi? Maana ulianza kusema na bado na bado tunazidi na bado bado inasonga mbele.
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi kwetu kama Nyambaya Cargo FC haya ni mafanikio makubwa sana sana. Ni kwa mara ya kwanza tunashiriki Ramadhani Cup la tunaweza kufanikiwa kuingia hatua ya nusu finali. Mpaka hapa tumefanikiwa pakubwa sana. Timu ambayo tumeitoa ndo timu ambayo ina kwanza ni wazoefu kwenye mashindano haya Ramadhani Cup, lakini hadi wanafika hatua hii ya robo finali wamekuwa na wastani mzuri wa matokeo, na sisi kama Nyambaya tuliingia katika mchezo huu tukiwa kama second team, lakini discipline ya wachezaji, maelewano mazuri ya benchi la ufundi ndilo ambalo limepelekea timu yetu kuweza kufanya vizuri hii leo. Tunalipongeza benchi la ufundi, Ken Mkapa, Tekelo, Juma Bomba, kwa maana Bedi Mziba wamefanya kazi nzuri, kazi kubwa sana. Lakini tunawapongeza vile vile wachezaji wetu, wamefanya kazi kubwa ya kutuheshimisha Nyambaya Cargo FC na hatimaye kuweza kutinga hatua ya nusu finali. Ni mafanikio makubwa makubwa kweli kweli, na ni heshima kubwa kwa sisi kama Nyambaya Cargo FC. Lakini tutangaze tu ya kwamba hatujamaliza na hatujaishia hapa. Tuko nusu finali, tunaitaka finali na nataka na ubingwa wenyewe wa Ramadhani Cup.
Nyambaya mlikuwa mnabezwa sana tangu wakati mashindano yanaanza mdogo mdogo vile, kama mlikuwa hamdhaniwi hivi, lakini hatimaye hatua ya makundi mkafuzu. Lakini pia bado watu wakawa wanaongea mengi sana mashabiki wenu, lakini pia wakazungumza pengine wanajikongoja kongoja, lakini mwisho wao ukafika, lakini tunawaona bado tena mnazidi kusonga mbele. Hii pengine inaleta taswira gani?
Simba mwenda pole ndo mla nyama. Hatukuanza na makeke sana katika mashindano haya kwa sababu tulikuwa tunajua nini tunakifanya, lakini kama haitoshi wengi walikuwa hawatujui kwa sababu ni kwa mara ya kwanza tunashiriki mashindano haya. Na haya mashindano tayari kuna timu ambazo zimezoea kushiriki na wanajuana, na timu nyingi hapa ni za kindugundugu tu, yani kuna timu ya shangazi, kuna timu ya mjomba, kuna timu ya shemeji, kuna timu ya kaka, kuna timu ya wifi. Sasa Nyambaya Cargo tulikuwa ni watu tunaojitegemea. Nyambaya Cargo FC ni watu wa kipekee tu pekee yetu. Kwa hiyo wakawa hatuelewelewi ni watu wa aina gani, lakini tukawaambia kwamba mtatuona kwenye picha JK Park, na wametuona. Hata ambavyo tulianza mechi yetu ya kwanza hatukuanza vizuri, tukaruhusu goli mbili za mwanzo, tukachomoa ikawa 2-2, kila mmoja akawa ametuondoa kwenye mashindano, lakini tuliwaambia kwamba tukishakaa sawa sawa kila mmoja hataamini macho yake. Hii leo tuko nusu finali, tunasubiri mshindi mwingine, twende tukamtoe, twende zetu finali.
Naam, nikitazama kundi jinsi lilivyo, nikitazama na table chart ambavyo jinsi inavyokwisha kuelekea, ni kama Nyambaya wanaenda kukutana dhidi ya K4S Security. Pengine labda hamuogopi kutokana na kwamba jana waliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 na mpira mwingi sana.
Sisi hatumuogopi yoyote kwa hapa tulikofika. Timu ngumu sana katika hatua hii ilikuwa ni hawa Raja. Nao tumewapitishia wembe vizuri, tumewanyoa. Hawa wengine waliobaki wote hatuna hata mmoja ambaye tuna mashaka naye. Hata wakitengeneza kombaini ya Ramadhani Cup hatuna mashaka nayo hata kidogo. Wembe ni ule ule, hatutaacha mtu salama. Target yetu sisi ni finali na ubingwa wenyewe. Sisi ni potential champions, ni mabingwa watarajiwa mashindano haya.
Naam, semaji, baada ya mpira kumalizika nilikuona ukizungumza maneno mawili matatu na midfield wa Nyambaya Rasta, pengine labda ulikuwa unamwambia nini haswa?
Ya, nilikuwa nampongeza, amefanya kazi kubwa, yeye ndo mchezaji mkongwe katika timu yetu na tulimchukua kwa ajili ya kuongoza kijiji. Hakuna kijiji kinachokosa wazee, kwa hiyo tukamchukua kwa ajili ya kuja kuongoza vijana wadogo ambao tuko nao kwenye Nyambaya Cargo FC, na amefanya kazi nzuri. Na hii leo kwenye kupiga penati ndo tukampa penati ya kwanza. Tulimpa mzigo mkubwa, mzigo mzito. Tuliamini ya kwamba akipata yeye timu nzima itakuwa haina pressure, na amefanya kazi yake, amepiga penati ya kiufundi, ameisaidia timu. Kwa hiyo nilikuwa nampongeza na kumwambia kwamba endelea kutusaidia, Tupeleke mpaka fainali.
Saves mbili ambazo tumezishuhudia leo katika mikwaju ya penalty, pengine unamzungumziaje golikipa wa Nyambaya FC leo?
Ameimarika sana. Tulianza vibaya sana kwenye eneo la goalkeeping, tulianza kwa kusuasua, akawa anafanya makosa mengi, tukawa tunabadilisha badilisha mechi hadi mechi ili kutafuta fitness ya goalkeeper, lakini hatimaye akajipata na hii leo ametokoa, fanya saves mbili zimetupeleka nusu fainali.
Pengine labda unatoa salamu gani sasa kwa timu ambazo zimekwisha kufuzu hatua ya nusu fainali na wale watakaobahatika kwenda fainali?
Kama kuna kitu anapaswa kukiogopa sana kwenye Ramadhani Cup hii, basi ni Nyambaya Cargo Football Club. Ndio timu ambayo watu wote hawapaswi kupenda kukutana nayo kwa sababu inafanya vibaya kweli kweli. Hatumwachi mtu salama, tunakufunga na kukutesa.
Kuna
Tunakufunga na kukutesa.
hiyo Nyambaya hiyo.
Nyambaya Cargo Football Club. Na ukiangalia kwenye haya mashindano watu wengi majina yao ndo hayo majina soft soft, sijui akina Ritaji, sijui nene nene, lakini Nyambaya unaona ni jina la kazi, Nyambaya.
Soft soft.
Soft soft, sijui K4 nini nini, yani majina fulani line line hivi, lakini jina letu ni jina la kazi, jina la ubingwa, Nyambaya.
Kwa hiyo kwa maana hiyo unataka kusema usiyemdhania ndiyo amekuja.
Naam naam. Tukutane kwenye ubingwa, mje kwenye ubingwa tushangilie pamoja.
Shukrani sana semaji.
Yule si Messi yule. Twaha yule.
Umuogope?
Kijana wetu namjua.
Umuogope utakapokutana naye?
Simogopi, simogopi. Hii Nyambaya Cargo kaka, haiogopi mtu. Hapa hata ukileta nini nacheza nao.
Hata ukileta 90 zimetamatika michuano ya Ramadhan Cup. Timu ya Kilimanjaro Albazar bana, dakika mchezo umemalizika, ni kama tunavyoona mmepoteza kwa magoli 2-0. Pengine ni namna gani haswa wapinzani waliwazidi leo?
Hakuna walichozidi chochote pale, isipokuwa tu mpira umeitumia nafasi mbili zile waliopata, umeitumia vizuri, umefanikiwa. Na mpira kutoka mwanzo mpaka mwisho mpira uko juu yao tu, lakini ni bahati mbaya. Na hivyo historia tu kama wenzao Silent tulicheza nao mwaka juzi, matokeo ndio ilikuwa haya ya mvua kali, tumecheza tumefungwa kwenye mvua kali kama hiyo. Mpira umeona kabisa unadunda dunda au ushikiki, lakini wao wameipata fursa kabla mvua ijazidi kuwa kali pale, wameitumia zile, wameingia chance kama zile, wamefanikiwa ushindi wao.
Pengine labda mvua ambao ulikuwa ukinyesha katika kipindi cha pili ndio ilikuwa sababu ya kwenu kupoteza mchezo.
Yes, kwa mvua kuonyesha kwa kasi ipo sababu, maana vijana wamejitahidi sana kupita kiasi, wamejitahidi kupita kiasi. Na mimi nimewapenda vijana wangu, wametumia nguvu yote lakini hawajafanikiwa.
Pengine nini ambacho umejifunza kwenye tournament hii?
Kujifunza, tumejifunza mengi alhamdulillah, na inshallah mwakani tutajirekebisha zaidi. Tumejifunza mengi katika haya mashindano.
Pengine labda mashabiki wenu wanatamani kusikia chochote baada ya mchezo huu wa leo, unawaambia nini?
Inshallah tutajiandaa vizuri mwakani, wasikate tamaa, wawe na sisi daima, sisi tupo nao, na inshallah kwa wote tupo pamoja inshallah.
Wakaribishe watu sasa mbalimbali wasiofahamu Al Bazar ipo wapi, inafanya nini, ili watu waweze kujua pengine mara baada ya mashindano.
Bazari ni inajulikana, yani kila Ramadhani wanapenda kushiriki katika mashindano, wao wanakuwa karibu na mashindano haya yote toka 2016 huwa tunashiriki mpaka sasa hivi alhamdulillah, na tutaendelea kushiriki. Wale vijana wanafurahi kila Ramadhani nikiwaingizia timu wanafurahi, na sisi tunakuwa nao vijana wetu, majirani zetu tunakuwa nao daima, nao wanapata fursa kucheza pamoja na sisi. Ndo inshallah tunategemea mwakani biidhnillah, inshallah penye uhai na uzima.
Na tunawashukuru sana.
Asante sana.
Asante.